Kuwa na maono ni jambo mojawapo, kuwa na uwezo wa kutimiza maono ni jambo lingine kabisa, lakini kuna aina ya watu lazima ukutane nao ili maono yako yafanikiwe. Watu wengi sana wana maono mazuri, wana malengo mazuri, lakini wamekosa aina fulani ya watu. Sasa kuna aina ya watu ambao lazima ukutane nao kama unataka maono yako yaweze kufanikiwa. Aina ya kwanza ya watu ni wale wanaoamini katika uwezo wako. Yaani ni watu ambao hawadauti uwezo wako. Wanasema hata leo kama uko chini, hata leo kama hujapewa nafasi, hata leo kama watu wanakudharau, mimi naamini katika uwezo wako. Lazima upate watu wa namna hii ambao hawadauti kabisa uwezo wako. Wanajua wewe ni mtu ambaye una uwezo na ni mtu ambaye unaweza ukasimamia kile kitu ambacho umekisema. Ni mtu ambaye unaweza ukafanikiwa kwa sababu ya uwezo ambao unao ndani yako. Hao ni watu ambao hawanajua kabisa kesho yako ni nzuri. Wanajua wewe utafika mbali kwa sababu uwezo wako ni mkubwa kuliko kawaida. Hawa lazima uwe nao kwenye maisha yako. Na hao wanatakiwa kuamini, sio kwa sababu pale umefika juu, hata wakati hauna kitu kabisa, hata wakati hujulikani kabisa, hata wakati hakuna mtu anakuappreciate, wao wanasema mimi kwa kweli najua wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa na utafika mbali. Naamini katika kipaji chako, naamini katika akili yako, naamini katika uwezo wako. Yaani wanakuamini bila kuwa na shaka yoyote. Unawahitaji watu wa namna hii ili uweze kufanikiwa kwenye maono yako. Aina ya pili ni watu ambao wanaweza kukutambulisha na kukuunganisha. Aina hii ya watu ni wale ambao kwa hakika wako tayari kutumia network yao, wako tayari kutumia majina yao, wako tayari kutumia umaarufu wao kukutaja mahali fulani. Wanasema bwana, I say, unahitaji mtu namna fulani, huyu mtu. Anasema bwana, anakushika mkono, anakuambia bwana, hebu naomba huyu mtu mpe nafasi. Hebu naomba umsikilize huyu mtu. Ni watu ambao wako tayari kukutambulisha, wako tayari kukuunganisha. Kumbuka kuna maeneo itakuwa ngumu sana wewe kufika. Unahitaji watu ambao watakutambulisha ili ufike kwa haraka au ili watu wakuamini. Kuna watu umeona hata katika uimbaji, unakuta mtu ni msanii mkubwa, anamwalika msanii mdogo kwenda kuimba naye kwenye tamasha lake kubwa. Akishaimba watu wanamwamini au anamposti. Kwa nini? Kwa sababu anamwaminisha katika jamii. Na wewe pia katika maono ulionayo kuna watu ambao wanahitaji kukutambulisha. Lakini aina ya tatu ya watu ni wale ambao watatumika kufadhili maono yako. Kuna aina fulani ya watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kufadhili maono yako. Na hapa nazungumzia watakufadhili kwa fedha au watakufadhili kwa mali zao. Ni watu ambao watakuwa tayari kujitoa. Ni wale watu ambao yani kama vile hawawezi kutulia na moyo wao hawawezi kutulia mpaka waone maono yako yamefanikiwa. Wako tayari kukupa chochote, wako tayari kukupa pesa, wako tayari kukupa mali zao utumie ili tu maono yako yaweze kufanikiwa. Watu wa namna hii ni lazima ukutane nao kwenye maisha yako. Kama unataka kufanikiwa, haitoshi tu kuwa na maono mazuri, lazima ukutane na watu wa namna hii pia. Lakini aina ya nne ya watu ambao ni muhimu sana kukutana nao ili maono yako yaweze kutimia ni watu watakaokupa experience, watu watakaokupa uzoefu. Hao ni watu ambao hawakupi pesa, hawakuunganishi na mtu yoyote, ni watu ambao wanakupa uzoefu wa kule ambako unataka kwenda. Kwa hiyo watakupa fursa. Ni watu ambao watakueleza vitu vinafanyikaje, watakuexpose katika maeneo ambayo kwa hakika ingekuwa ni ngumu wewe kuweza kufika. Kwa hiyo ni watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hawa ni watu wa muhimu sana kwa sababu ni kama vile wanakuandaa kwa ajili ya kesho yako. Kwa wanaweza wasikupe chochote ambacho kinashikika, lakini experience yao baadaye itakusaidia sana kufanikiwa katika kile kitu ambacho wewe unataka kufikia na kukifanya. Kwenye kitabu hiki cha Kuyaishi Maono Yako, hatua za kufuata ili kuyageuza maono yako kuwa uhalisia, nimeeleza kwa undani pia. Sura mojawapo nimeeleza kwa undani aina ya watu ambao lazima ukutane nao kama unataka maono yako yafanikiwe. Ninakushauri tumia namba zinazoonekana hapo chini kukitafuta kitabu hiki, na kinapatikana kwenye soft copy na hard copy pia. Kitakusaidia sana, kimewasaidia watu wengi sana kufanikiwa katika maono yako, na wewe pia kitakupeleka hatua nyingine. Hebu niambie wewe unafikiri kwa sasa hivi unamisi mtu wa namna gani katika aina zile nne ambazo nimeongea? Niandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kushauriana zaidi. See you at the top.